Kanisa la EAGT Kidatu walimwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ombi la mchango wa ujenzi wa kanisa, na kwa utaratibu wakiandika barua ya namna hiyo, maombi yao yalikuwa ni shilingi milioni 25, wakimwomba Mheshimiwa Rais awachangie ujenzi wao wa kanisa. Walinirudishia mimi majibu, nikampa nakala Mchungaji Rashid kwamba barua hiyo imepokelewa na wanaichakata na Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa hakukataa. Sasa wakatokea wengine matapeli ambao wanajiita ni supporter the Solidarity Fund for the Church African Ahead, ambao makazi yao yapo nchini Kenya. Hawa mabwana hawa waliandikia kanisa Evangelist Church Assemblies of God hawa Kidatu Tabora hapa, wakiwajibu barua ile waliomwandikia Mheshimiwa Rais, wakiwaambia kwamba ombi la ufadhili wa ujenzi wa kanisa, waliomba mchango kwa Mheshimiwa Rais wa shilingi milioni 25 wamalizie kanisa lao. Wakamtafuta huyu bwana, wakamwambia kwanza tunakupongeza kwa maombi yako ambayo ulimwandikia Mheshimiwa Rais barua, akitaka kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amewaelekeza taasisi hiyo kwamba, na akionyesha kwamba unapoomba maombi kwa Mheshimiwa Rais, Rais anazo taasisi anazozielekeza kulingana na maombi ambayo umeyaomba. Lakini akaenda mbali akasema, kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, hivi ni kweli tuwape bilioni 2 jamani, hata maji ya kunywa? Hebu basi na nyinyi changamkeni. Kwa wakajiandaa na huyu bwana akasema andaeni shilingi milioni 15. Sasa namna ya kuzifikisha kwetu tutawaelekeza. Sisi ofisi yetu ipo Kenya, Nairobi, na ni kweli huyu bwana yupo Nairobi. Hawa mabwana wakakusanya hela, lakini na vyombo wakawa wamesha tutaarifu, tukawaambia cha kufanya. Tulishajua ni matapeli, kwa sababu utaratibu wa mawasiliano serikalini sisi tunajua haiwezi kuwa kwa namna hii. Kwa tukaendelea na mtego wetu, ikashindikana hela kuziweka NMB, ilibidi sasa mchungaji aende wakutane na Manga, huyu atoke Nairobi wakutane na Manga amkabidhi mzigo wake. Kwa hiyo akichukua gesti hiyo ampigie bango la picha hiyo amrushie, ili wakati anavuka huyu kutoka kule Nairobi asije akapotea. Akamwambia uniambie na chumba utakachochukua. Huyu bwana akachukua chumba namba 1, akapiga picha akamrushia, ukija gesti fulani nipo chumba namba 1. Kwa hiyo akaja.